Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Idara ya ujasusi ya Urusi FSB imeviambia vyombo vya habari nchini Urusi mapema leo kwamba imezima jaribio la kulipua minara ya kusambaza umeme huko Crimea. Idara hiyo ya ujasusi imemkamata raia wa Ukraini mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikuwa na vifaa vitatu vya vilipuzi, maagizo ya jinsi ya kuvitega na michoro inayoonyesha mitambo ya kulipua. Kwa mujibu wa idara hiyo ya kijasusi, endapo jamaa huyo angefaulu, basi zaidi ya watu 5,000 wangesalia bila umeme, ikiwa ni pamoja na kukatika kwa huduma muhimu za umma. Hivi karibuni Rais wa Urusi Vladimir Putin aliagiza mashambulizi katika miundombinu muhimu ya Ukraine kwa kile alichokisema kama kujibu shambulizi la kigaidi katika miundombinu muhimu ya Urusi, ikiwemo ulipuzi wa daraja la Crimea uliofanywa na vikosi vya Ukraine. Huku hayo yakijiri, mbali ya kukatika kwa umeme nchini Ukraine, lakini pia kumeshuhudiwa foleni kubwa ya kuchota maji. Huku hayo yakijiri, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kwamba idadi ya vikosi vya NATO vilivyo karibu na mpaka wa magharibi wa Urusi vimefikia zaidi ya wanajeshi 30,000. Kikosi hicho kimeongezeka mara 2.5 hadi watu 30,000 tangu mwezi Februari na huenda kikaongezeka zaidi katika siku za usoni, alisema waziri huyo wa ulinzi wa Urusi wakati wa kikao cha pamoja na waziri mwenzake wa ulinzi wa Belarusi na maafisa wengine wa kijeshi. Shoigu amesema mkusanyiko wa maafisa hao wa vikosi vya jeshi la magharibi sio tu tishio kwa Moscow, lakini pia tishio kwa utawala wa mjini Minsk. Waziri huyo wa ulinzi wa Urusi amesema ulinzi wa Belarus na Urusi ni kipaumbele chao cha kwanza. Lengo kuu la nchi za magharibi katika makabiliano yake na Urusi ni kuharibu uchumi wake, uwezo wake wa kijeshi na kunyima uwezo wa kufanya sera huru ya kigeni, alisema waziri huyo wa ulinzi wa Urusi. Wakati hayo akijiri, Shoigu amesema pia kwamba zaidi ya wanajeshi 200,000 wa Urusi wanaendelea na mazoezi ya kina ili kushiriki operesheni ya kijeshi inayoendelea nchini Ukraine. Katika taarifa yake kwa wanahabari, waziri huyo wa ulinzi wa Urusi amesema kwamba mpaka sasa wanajeshi 87,000 waliohamasishwa kujiunga na jeshi tayari wametumwa katika uwanja wa vita. Mapema siku ya Jumanne, msemaji wa ikulu wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kwamba amri ya uhamasishaji iliyotolewa na Rais Vladimir Putin ilitekelezwa kikamilifu. Mapema mwezi Septemba, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliagiza uhamasishaji kwa raia kujiunga na jeshi la Urusi ili kushiriki katika mstari wa mbele. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Riyadh, ambapo gazeti la The Wall Street Journal limeripoti kuwa maafisa wa idara ya ujasusi ya Saudi Arabia imewadokeza wenzao wa Marekani kuwa kuna shambulio linalopangwa kufanywa katika ardhi yake kutokea Iran. Ingawa hakuna taarifa rasmi za kijasusi zilizofichuliwa na gazeti hilo, vikosi vya jeshi la Marekani, Saudi Arabia na washirika wake wa Mashariki ya Kati wamejiweka tayari katika hali ya tahadhari. Gazeti hilo limeeleza kuwa Iran ina nia ya kushambulia ufalme wa Saudi Arabia na mji wa Erbil wa nchini Iraq ambao una idadi kubwa ya wanajeshi wa Marekani. Vikosi vya walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran mara kadhaa mwaka huu vimerusha makombora 12 ya ballistic katika mji wa Erbil na mwishoni mwa mwezi Septemba imeshambulia kwa ndege zisizokuwa na rubani katika mji huo kwa kile ilichosema kuyalenga makundi ya kigaidi ya Kikurdi yanayofanya shughuli zake katika mji huo. Kulingana na ofisa mmoja wa utawala wa Marekani ambaye hakutaka jina lake lifichuliwe, amesema na nanukuu, Irani inajiandaa kushambulia vinu vya kusafirisha mafuta nchini Saudi Arabia, mwisho wa kunukuu. Mara kadhaa Irani imeyashutumu mataifa ya kigeni yakiwemo Marekani, Israel na Saudi Arabia kwa kuchochea wimbi la maandamano dhidi ya serikali mjini Tehran katika wiki za hivi karibuni. Kamanda mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Jenerali Hossein Salami alishutumu Riyadh mwezi uliopita kwa kuingilia masuala ya ndani ya Tehran. Mapema Oktoba 31, kamanda wa kikosi cha wanamaji cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Brigadier Jenerali Alireza Tangsiri aliwaonya wachochezi wa nje kuwa tutaharibu usalama wa yeyote atakayejaribu kudhuru usalama wetu na tutaondoa tishio lolote kwa kufuatilia mzizi wake. Brigadier General Tangsiri amesema hayo kufuatia shambulizi la kigaidi lililoua watu 15 katika mji wa kusini wa Shiraz. Mnamo jioni ya Novemba 1, Iran ilipandisha bendera nyekundu ya kulipiza kisasi juu ya jumba la msikiti la Jamkaran katika mji wa Qum. Ishara hiyo ni sawa na tangazo la vita. Hata na hivyo, mpaka sasa hakuna maelezo yoyote ya kupandishwa kwa bendera hiyo ambayo mara ya mwisho ilipandishwa wakati Jenerali Qasem Soleimani alipouawa mnamo mwaka 2020. Taarifa za kijeshi kutoka Pentagoni zinaarifu kuwa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kinatafuta kulipiza kisasi hatari katika eneo la Mashariki ya Kati. Jina langu ni Awadhi Rashid na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7